Kaka. Saizi bwana.
Salama, habari?
Aise safi. Kuna mkaka fulani hivi namuulizia.
Nani?
Sijui anaitwa Ngeleja sijui.
Ah, Ngeleja.
Ngeleja.
Ametoka ila kama dakika 2 atakuwa amerudi. Msubirie hapo.
Okay.
Kaa hapo msubirie.
Haina shida sana.
Wewe mshikaji toka. Kwaje? Sasa unakaa hapo naona tunaweka mizigo hapa.
Lakini kaka, ustaarabu ni kitu cha bure kwa mtu unayemjua hata usiyemfahamu.
Lakini wewe huoni mazingira yenyewe? Wewe ni aje?
Shwari.
Fresh.
Oya, mgeni wako huyo.
Samani bwana.
Kama huwezi kujisamehe mwenyewe, naamini hata watu wengine huwezi kuwasamehe. Mimi sina tatizo. Karibu, haya ndo maeneo yetu.
Okay. Ni maeneo mazuri. Kwanza pole na kazi.
Hata wewe. Unajua nafahamu walimu ni watu fulani wenye upeo sana. Sasa unaponipa pole na kazi, asiye na kazi utampa nini?
Lakini nilikuwa sina maana mbaya. Ngeleja, niko hapa kwa ajili ya kuliwahi neno nilivyokuwa lisije mwisho wa safari. Ngeleja, kwa nini unashindwa kulifumbua fumbo ambalo limejificha kwenye moyo wako ili likawe msaada kwa wengine? Alafu isitoshe, sisi sote ni wanaume, tunaistamili kusaidizana hasa kwa magumu, kwa sababu sisi ndio tumepitia changamoto nzito sana za kimaisha. Kwa hiyo naomba unisaidie ndugu yangu. Wengine pia.
Hivyo nahisi mimi ni kiumbe anayeishi karibu na binadamu na sio binadamu. Nishakwambia juu ya hili swala siwezi kukusaidia. Niambie basi, labda kama unahitaji roho yangu, nijiandae ni lini unahitaji.
Lakini Ngeleja, ni kwa nini wewe ujipatie afadhali alafu wengine wape potelea mbali? Ni vyema lile fumbo ulilolificha basi ukalifumbua likapata hata kuokoa wengine. Naomba uniambie Ngeleja.
Hivi Kiswahili unakitambua vizuri? Au mpaka nitumie neno toka ndo unielewe?
Niseme toka ndo.
Siwezi kukusaidia juu ya hili.
Ngeleja, tizama watu wanaishi maisha ya shida. Hebu tizama watu wanavyohangaika Ngeleja. Hivi ni kwa nini usiniambie alafu tukajua tunawasaidiaje? Naomba unisaidie lakini.
Sasa toka. Toka bwana.
Toka bwana.
Kiswahili ni cha kwenu wenyewe lakini hamjui kukitumia.